Mtazamaji, taifa likizidi kuweka mikakati ya kujikinga dhidi ya ugonjwa wa Ebola ambao unazidi kuwa tishio ukanda wa Afrika Mashariki, huenda shughuli za afya zikasambaratika na kuweka Wakenya kwenye hatari ya magonjwa mengine. Hii ni baada ya muungano wa wahudumu wa afya kutishia kuandamana Alhamisi wiki hii kulalamikia kupuuzwa kwa wafanyakazi wa afya wa UHC na Global Fund. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anaarifu kwa kina.
Huenda huduma za afya kote nchini zikalemazwa kufuatia kutangazwa kwa maandamano ya wahudumu wa afya siku ya Alhamisi juma hili. Muungano wa wahudumu wa afya nchini leo Jumatatu ukiwa hapa jijini Nairobi umeonyesha ghadhabu kwa kutoridhishwa na jinsi serikali inavyoshughulikia suala la afya nchini kwa wafanyakazi wa UHC na Global Fund.
From Thursday this week, yes, we will begin demonstration at Parliament House. We will go to Afya House, to National Treasury, and we will be asking them to amend or review the budget.
Viongozi wa miungano hii wamedai kuwa serikali imeonyesha nia ya kutowapa ajira za kudumu wafanyakazi wa UHC na kutaka hatua ya kuwapa ajira za kudumu kuharakishwa kabla ya mikataba yao kukamilika. Kwa mujibu wa muungano huu wa wahudumu wa afya, wafanyakazi wa Global Fund hawajalipwa mishahara yao kwa kipindi cha zaidi ya miezi 20 na kutaka malipo yao yaangaziwe upesi kwenye bajeti.
The National Assembly and the Senate must sit and reconsider and allocate this money through the Division of Revenue Act.
Cabinet Secretary for Health need to answer us. How long does it take to resolve a matter of 112 workers?
Kwenye bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha John Mbadi, Global Fund imetengewa kima cha shilingi bilioni 18.5 kusaidia kupambana na ukimwi, kifua kikuu na ugonjwa wa malaria. Wahudumu wa UHC wametengewa shilingi bilioni 19.1 kutoa huduma kwenye zahanati, huduma za afya msingi na huduma za afya kwa wote kwenye jamii.
Immediate absorption of all the UHC and Global Fund staff into permanent and pensionable terms and issuance of appointment letters by 30th of June 2026.
Iwapo basi matakwa haya hayatasikilizwa, huenda huduma za afya zikaathirika nchini, kwani wahudumu hawa wa afya wameapa kuelekea barabarani kushinikiza serikali. Macho yote sasa yanamulika serikali kuu kuona iwapo matakwa haya yatashughulikiwa au la. Sasa muungano huu wa wahudumu wa afya nchini umetishia kuandaa maandamano siku ya Alhamisi kushinikiza serikali kuajiri wafanyakazi wote wa UHC na Global Fund nchini. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.